Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Ndugu zangu, habarini za asubuhi. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ilemela oye! Usafi oye! Hakika ni shukrani za pekee sana kwa uhai ambao mmeuonyesha. Ndugu yangu kaimu mkurugenzi Mzee Batale, ndugu zangu wenye viti wa mitaa wote ambao tumeshirikiana pamoja, watendaji wote wa kata na mitaa, ndugu zangu watumishi wote kwa ngazi zote kuanzia ngazi ya kata, halmashauri, wadau wote wa usafi, mdau mkubwa wa usafi, ndugu zangu wa Swiss Contact pamoja na wananchi wote, kwa mara nyingine tena kwa heshima kubwa sana, habarini za asubuhi. Leo tuna bahati ya kipekee sana kukutana katika viwanja hivi vya Furahisha. Moja kubwa kabisa, nimeshiriki na nyinyi mapema kuanzia asubuhi ya leo alfajiri kufanya usafi nikiwa kama mwenyeji wenu. Mimi ni diwani wa kata ya Kirumba ambaye ndio mwenyeji wenu. Nafasi nyingine ya pili ambayo na yenyewe pia nataka tujivunie sisi kama wadau wa usafi, pia ndiye mwenyekiti wa kamati ya mipango miji, ardhi, maji na mazingira, na nimepewa nafasi ya kumwakilisha mstahiki meya kama mgeni rasmi. Kwa hiyo tuna bahati ya kipekee sana jamani, tujipongeze wana usafi. Sasa niwashukuru sana ndugu zangu, bila kuchukua muda mwingi, kwanza kwa kutenga muda wenu kuweza kuitikia mwitikio mkubwa kama huu kwa shughuli yetu hii ya leo. Naweza kusema kwamba hili tukio unaweza kaliona ni dogo sana, lakini ukilichukulia kwa umakini mkubwa na kwa undani wake si swala dogo, hasa kwa siku kama leo ambapo tumekutana na wale watendaji wakubwa ama wadau wakubwa wa swala hili zima la usafi, tukiwa na miaka 2 sasa tangu tulipofanya ule ugatuaji wa madaraka. Kama mnakumbuka, mwanzoni halmashauri ya manispaa ndio ilikuwa na jukumu la kuzoa taka pamoja na kufanya usafi, tenda zikichukuliwa moja kwa moja halmashauri. Lakini leo tumefanya ugatuaji, tunafanya sisi wenyewe wananchi, tumejiajiri katika shughuli hii, shughuli ambayo kwa uhakika wala haikuwa rahisi. Mapokeo kwa siku za mwanzo yalileta shida na ilikuwa kidogo inaleta tabu, hasa kwa wale wananchi ambao wanaishi kwa mazoea. Lakini nishukuru kwamba kumetokea mabadiliko makubwa, mapokeo yamekuwa ni mazuri na tuna kila sababu ya kujipongeza, hasa sisi ambao ni wadau wa usafi. Labda niwakumbushe kidogo, hasa kulikuwa na malengo gani ya kufanya ugatuaji wa haya madaraka au mamlaka ya kufanya usafi katika ngazi za mitaa. Kulikuwa na malengo makuu sita. Sasa si vibaya tukikumbushana kwa siku ya leo. Kwanza ilikuwa ni kushirikisha jamii katika huduma hizi za usafi. Lakini pili ilikuwa ni katika kuongeza uwajibikaji kwa viongozi wa mitaa pamoja na kata, kwa sababu sasa wanawajibika moja kwa moja. Lakini pia ilikuwa ni kutoa fursa za ajira kwa wanamtaa au kata. Hii inajidhihirisha wazi, vijana wetu wengi wamejiajiri kwenye sekta hii, ikiwemo pamoja na baadhi ya wazee wachache. Kwa hiyo hii tuna kila sababu pia ya kuona ni namna gani tuweze kuipa kipaumbele kazi hii ambayo tumekuwa tukiifanya, si ya kuibeza. Lakini pia ni katika kuongeza kipato kwenye kamati za maendeleo za kata pamoja na mitaa kwa zile asilimia ambazo tumekuwa tukizitoa. Na jingine ni kupunguza gharama za uendeshaji kwa halmashauri, ikiwa ni wazi kwamba tumeipunguzia mzigo sasa kwa tunafanya kazi wenyewe. Lakini pia kuandaa wadau ama vikundi vya usafi ili vikundi hivi baadaye viweze kuweza kukusanya wenyewe taka kutoka kwenye jamii na kuweza kuzipeleka moja kwa moja katika sehemu kuu ya kukusanyia taka kwenye dampo la Buhongwa. Na hii ukilizungumza hivi linaonekana kama ndoto hivi, lakini kiuhakika kwa jinsi ambavyo unavyoona tulivyoanza na mwenendo tulionao, hatua hii tutafika. Na hasa nikiangalia juhudi mnazozifanya nyinyi ambao ni wadau wa usafi, naona kabisa mna kila sababu ya kuweza kuongeza bidii na kufikia lengo hili Ili hatua ya mwisho tuzoe taka tuzipeleke sisi wenyewe kule Buhongwa, na naamini linawezekana, si ndio jamani? Tuko pamoja. Lakini kwa tathmini ambayo imeshafanyika mpaka sasa inaonyesha kwamba kwa siku za hivi karibuni swala hili sasa mapokeo yake yamekuwa ni mazuri. Changamoto ambazo kwa wale mmeanza mapema mtakubaliana na mimi, sasa hivi mmeendelea kuwa mkizikabili baada ya kuwa mnazizoea, mnazijua, lakini pia ushirikiano sasa unaanza kuongezeka kutoka kwa wananchi wetu ama kwa wadau wetu, tofauti na ilivyokuwa mwanzoni. Lakini tukubaliane kwa pamoja kwamba halmashauri peke yake haitaweza kukamilisha ama kufanikisha swala hili la kuweza kufanya usafi katika mitaa yetu. Kwa hiyo ni vema zaidi tukubaliane kwamba tunatakiwa tupate ushirikiano wa viongozi wa ngazi ya kata, viongozi wa ngazi ya mitaa, lakini pia na wananchi wenyewe wanaoishi katika maeneo yetu. Na pia ni vizuri zaidi tutumie fursa hii kuweza pia kuwapa elimu muda wote tunapokuwa tunafanya shughuli za usafi. Nitakuwa mchoyo sana fadhila kama sitawashukuru ndugu zetu wadau wakubwa wa Swiss Contact ambao kwa kiasi kikubwa sana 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 wanaisababisha halmashauri ya manispaa Ilemela leo inaonekana jinsi ilivyo. Wamesaidia kutupa vifaa, lakini bado wanaendelea kutoa elimu kwetu. Naomba tuwapongeze sana. Na wamekuja na hii dhana ya taka ni mali ambayo kwa awali tulikuwa tunaiona kama ni kitu kigeni sana, lakini leo tumeelekezwa, tumefundishwa, tunaweza kuchambua taka kwa jinsi inavyohitajika kwa matumizi mbalimbali. Na taarifa niliyoipata kama sijakosea ni kwamba tunakoelekea sasa tunakwenda kutumia zile taka, kuzitumia zile taka za mboji kutengeneza mbolea. Baada ya kuwa tunachambua taka ngumu, tumevuka hatua hiyo, tunakwenda kutengeneza sasa mbolea. Swala ambalo mimi naweza kusema kwamba ndugu zangu wa Swiss Contact, mimi naomba niwashukuru na niwapongeze sana. Ni swala la kawaida kabisa, lakini pia linahitaji ujuzi na elimu kidogo, na vile vile isitoshe, huku kama tukiendelea vizuri, ukifungua jicho la tatu, ndugu zangu, tunakwenda kuongeza vipato. Sio swala la kukusanya taka tu kama ilivyokuwa mara ya kwanza, tunakwenda sasa kuongeza vipato. Na mimi niseme tu kwamba kama mwitikio utaendelea kuwa huu, naamini ile kesi ambayo tunagombana kila siku, ajira kwa vijana, sasa tunakwenda kuipunguza kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ni wazi mmeona kwamba gharama pia za uendeshaji na zenyewe ni kubwa, ambapo kwa kila wakati tumekuwa tukihitaji sana ushirikiano mkubwa wa wadau wetu ambao ni wananchi, na hasa tumekuwa tukiwashirikisha kwa kuwatoa tozo kidogo sana kwa kila kaya, naamini ni shilingi 1000. Sasa hii imekuwa ni katika kuendesha shughuli hizi za usafi, si gharama kubwa sana kwa kaya, kwa sababu tunaitoa gharama hii kwa mwezi, lakini inasaidia kuendesha shughuli hizi. Hawa ndugu zetu ambao wanatufanyia usafi wamejiajiri kwenye shughuli hizi, kwa hiyo hii inasaidia sana sana. Lisiwe swala la kufukuzana, kukamatana, kukimbizana, kushikana mashati, kushtakiana kwa tozo ya ada ya usafi, jambo ambalo ni kwa manufaa yako mwenyewe, jambo ambalo linakusaidia wewe mwenyewe. Usafi wewe. Haya mengine ni matukio ambayo yanatokea kuweza kufanikisha shughuli zetu jamani. Maana yake wale vikundi vyetu vya burudani vimechelewa, kwa hiyo ni burudani ambazo ziko. Usafi wewe. Sasa katika hili naomba niweke msisitizo. Tumeweka tozo hizi ili kuweza kusaidia uendeshaji wa shughuli hizi za usafi, lakini kumekuwa na baadhi yetu ambao wamekuwa ni wabishi kutoa ushirikiano katika swala zima la kutoa hizi ada. Mimi nawaomba kwa nafasi hii sasa, naomba mtoe ushirikiano.
Na wale viongozi wa kata na mitaa, hebu tutoe ushirikiano wa kutosha kwa hivi vikundi. Wamekuwa wakikosa meno kwa wale wenzetu ambao wamekuwa wabishi katika kuchangia ama kutoa zile ada za usafi. Naomba tuwape ushirikiano ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa kwa wale wote ambao wanagoma kuchangia ama kutoa hii ada ya usafi, kwa sababu wao kwa shughuli zinavyowataka kufanya wanataka sana ushirikiano wetu sisi wenye mamlaka ya kiserikali ili waweze kuwachukulia hatua. Na hii simwangalie ni nani, iwe kwa mtu yeyote yule, ili kusudi shughuli zetu ziweze kufanikiwa. Tupite nyumba kwa nyumba, kaya kwa kaya, watoe tozo hii ili shughuli zetu ziweze kwenda, kwa sababu sisi kwetu hii ni ajira na pia ni kwa manufaa yetu sisi wenyewe. Na ni wazi kwamba ndugu yangu kaimu mkurugenzi, tumekuwa na kipindi kizuri kirefu halmashauri ya manispaa Ilemela, tumekuwa na kipindi kirefu cha mvua, mvua zimenyesha tena nyingi kupita kiasi, kupita wastani, lakini hatukuwa na magonjwa ya mlipuko. Sio kwamba Mungu anatupenda sana, ni juhudi zetu wenyewe za kufanya usafi. Tujipongeze sana. Naomba tusiishie hapo, naomba tuendelee kuweka juhudi na jitihada kubwa katika kuhakikisha swala la usafi linakuwa ni endelevu, sio leo, kwa siku zote. Maanake imefika hatua sasa halmashauri imeona ni vema kwa kushirikiana na ndugu zetu wadau wa Swiss Contact kuweza kugawa vifaa vya kufanyia usafi kwa vikundi vyetu ambavyo vinafanya usafi. Hii ni kuweza kuwapa motisha, lakini pia kuweza kuwaongezea nguvu katika ufanyaji wenu kazi katika maeneo yenu ya kazi, lakini pia kuweza kuwarahisishia ufanyaji kazi. Sasa nawaomba mnaopokea vifaa leo, vifaa hivi mnavyopewa visiende kuwa mapambo, visiende kuwa chanzo cha mapato isivyotakiwa. Naomba mkavitumie kwa makusudi yaliyoainishwa na halmashauri pamoja na ndugu zetu wa Swiss Contact. Tumekuwa na kesi ndogo ndogo, watu wanakodisha vifaa, watu wengine wanaamua kujimilikisha vifaa. Jamani, hivi vifaa mmepewa mkafanyie usafi, kwa sababu nyinyi mnatambuliwa kama wadau wa usafi, si ndio jamani? Naomba mkavitumie kwa malengo yaliyokusudiwa.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka 2 tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chengine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.